Wa an Ummi Atiya radhiyallahu anha qalat kunna la na'uddu al-qudrata was-sufrata ba'da at-tuhri shay'a. Rawahu al-Bukhari wa Abu Dawud wal lafdhu lahu. Amepokea Ummi Atiya al-Ansariya ambaye ni katika maswahaba wa kike wakubwa. Alikuwa huyu akipigana vita akiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yeye vitani alikuwa aenda kwa ajili ya kuwauguza waliopata majeraha. Ummu Atiya vita vingi ameenda na Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini lengo ni hilo, kuwapa tiba majeruhi, kuwapa first aid majeruhi, ndio ilikuwa kazi yake. Imepokewa kutoka kwake, Allah muiradhi, qalat, amesema kunna la na'uddu alqudrata wasufrata, tulikuwa hatuhesabu uchafu na unjano baada tuhri, baada ya kutaharika, shay'a, hatuhesabu ni chochote katika hedhi. Maana kashataharika siku zake zile, akaona labda kuna uchafu fulani ambao ni tofauti na damu ya hedhi, au akaona unjano fulani mwanamke, huwa hakuwa wahesabu kwamba hiyo ni hedhi, walikuwa wanaona ni hali tu za kusafika. Tumeelewana eh? Kwa hiyo mwanamke aweza akamaliza siku zake, lakini baada ya hapo akaona unjano njano kama usaa usaa fulani, tumeelewana eh? Au akaona uchafu fulani fulani, ile sio katika hedhi, bado yeye atakuwa yuko kwenye tahara, bali ni kujisafisha zaidi katika rahim, Allah anamsafisha yeye. Kwa hiyo anasema kunna la na'uddu al-qudra wa sufra, tulikuwa tuhesabu sisi ule uchafu wala unjano njano baada tuhri, baada ya kutaharika, shay'a, hatuhesabu kwamba ni chochote katika hedhi, bali tunaendelea na utahara wetu na maisha ya ibada kama kawaida. Umeeleweka? Naam. Faida ya hadithi hii ni nini? Vile alivyosema kunna, maana yake anakusudia katika kipindi cha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Falahu hukmu alhadithi almarfu, sahaba anaposema kunna nu'maru au kunna naf'al kadha fi ahdi rasul, maana yake hadithi hiyo inakuwa ni marufuu katika hukumu ya hadithi, kwamba ni Mtume amekiri hiyo jambo hilo kwamba limekubaliwa kisheria, kwa sababu Mtume aliliona au alilisikia na akalikiri, hata kama hakulizungumzia, madamu limezungumzwa kwenye wakati wake na lilimfikia. Kwa hiyo hiyo inakuwa ni hadithi pia iliyoegemezwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hilo la kwanza. Lakini faida nyingine katika kauli yake aliposema Ummu Atiya baada tuhri, hatukuwa sisi tukihesabu unjano au uchafu baada ya kutaharika. Hii inafidisha kwamba umanjano na uchafu kama usausaa fi wakti alhaidhi haidhun, unapokuja wakati wa hedhi ni hedhi, unapokuja nje ya hedhi sio hedhi. Tumeelewana eh? Unapokuwa wakati wa hedhi ni hedhi, nao ule unahesabiwa. Unapokuwa nje ya hedhi sio hedhi. Wallahu a'lam.